Tunafahamu bado siku kadhaa kuanza kwa kampeni kwenye vyama vya siasa mbalimbali kuelekea kwenye uchaguzi mkuu ambao unatarajiwa kufanyika Oktoba 29 mwaka huu. Sasa wakati huu wa Morning Trumpet tupo hapa kufanya uchambuzi wa mchakato wa kupata wagombea ndani ya chama cha ACT Wazalendo pamoja na chama cha Ukombozi wa Umma CHAUMMA. Tunafahamu vyama hivi ni miongoni mwa vile vyama ambavyo tayari watakaogombea kwenye nafasi ya ubunge wameendelea kuchukua fomu kuelekea kwenye uchaguzi mkuu. Lakini tunafahamu pia vyama hivi vimesimamisha wagombea urais. Kwa upande wa ACT Wazalendo ni Luhaga Mpina, wakati CHAUMMA ni Salum Mwalimu. Lakini utakumbuka wagombea hawa kwa upande wa urais wametoka kwenye vyama vingine vya siasa. Upande wa ACT Wazalendo unakumbuka kwamba Luhaga Mpina alikuwa kada wa Chama cha Mapinduzi na alikuwa sehemu ya mchakato wa kuwania tena nafasi ya ubunge kwenye jimbo la Kisesa, lakini hakufanikiwa kupenya kwenye mchakato wa kura za maoni. Kwa upande wa Salum Mwalimu, yeye alihama kutoka Chadema na kujiunga na CHAUMMA na sasa ndiye mgombea wao wa urais. Sasa mpaka sasa wanasiasa wamekuwa wakitoa maoni mbalimbali, ajenda na hoja mbalimbali za kuwashawishi wapiga kura wenye sifa za kuwachagua. Nikukumbushe kuhusiana hii ikiwa ni sehemu ya ahadi za wanasiasa endapo wakichaguliwa.
Hawa ni baadhi ya wagombea wa Chama cha Mapinduzi CCM walioshuhudiwa Jumatatu hii wakichukua fomu hizo na wakisema wapo tayari kwa safari za kampeni za uchaguzi mkuu katika maeneo yao, huku wasimamizi wakiwakumbusha mambo muhimu ya kuzingatia.
Tumejipanga vizuri zaidi kukamilisha ahadi ambayo tuliziahidi, lakini kuanza kutekeleza mambo mapya katika kuendelea kuboresha miundombinu ya barabara, kuhakikisha kwamba tunashughulikia masuala yetu ya mito Gide na China, kuboresha huduma zetu za afya pamoja na elimu.
Niwahakikishie wananchi wote wa jimbo la Kibamba niko tayari kuwatumikia, niko tayari na waomba sana wanipe ushirikiano endapo nitafanikiwa, na naamini tutafanya kampeni za kistaarabu.
Rai yangu kwao ni kufanya kampeni za kistaarabu, kampeni ambazo zitaendelea kutuweka pamoja, kampeni ambazo zitaendelea kuhubiri amani, kampeni ambazo zitaendelea kuhubiri mshikamano wetu.
Wasiwasi ni kwamba tunaogopa sio tukavunja amani iliyopo kwenye nchi yetu. Ndio maana tunaomba wengi wafuate ili tuweze kuidumisha amani ambayo ilianzishwa na waliopita.
Wagombea wa ACT Wazalendo nao hawako nyuma kwenye uchukuaji huo wa fomu kama ambavyo tumewashuhudia kwenye maeneo mbalimbali nchini, huku wakichombeza kidogo waliojiandaa kuyapazia sauti majukwaani.
Nataka niende bungeni nikaiambie ukweli serikali kwamba tunataka huduma bora ya afya kwa wanakigoma Kaskazini na Watanzania iwe ni swala la lazima.
Na vipaumbele vingi, lakini nasema kwenye swala la elimu, najua changamoto ya Mkuranga, kuna swala la miundombinu, afya na ajira kwa vijana.
Wapinzani wengine waliojitokeza ni wa CHAUMMA waliobisha hodi ofisi za wasimamizi wa uchaguzi na huku wakianza kutengeneza ushawishi kwa wapiga kura wao.
Tunataka tujenge viwanda vikubwa na vya kati 10. Tunataka tujenge viwanda vidogo vidogo zaidi ya 200. Kila kijiwe cha bodaboda lazima tuweke wifi. Kila mtaa lazima tuweke wifi.
Baada ya kuchukua fomu hizo, wagombea watakaokidhi vigezo vya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC wanatarajiwa kuanza kampeni zao tarehe 28 mwezi huu mpaka Oktoba mwaka huu. Rebecca Mbembela, Azam News.
Sasa ni sehemu ya ahadi za wagombea na tupo hapa na mchambuzi wa masuala ya siasa Deus Kibamba kuzungumza naye kuhusiana na haya. Karibu sana.
Nashukuru sana.
Tumeona vyama vya siasa vinaendelea na mchakato kuelekea zile siku 63 kwa maana kabla ya siku ya kupiga kura, kwa maana ya Oktoba 29. Sasa hapa tuizungumze ACT Wazalendo pamoja na CHAUMMA, ambapo maoni ya wadau mbalimbali na wanasema kwamba huenda kati ya vyama hivi kikapatikana chama kikuu cha upinzani. Ukizingatia Chadema imekuwa chama kikuu cha upinzani lakini hakipo kwenye uchaguzi. Karibu sana.
Sijui, nafikiri ni maombi. Wengi wanatamani hivyo. Si lazima kwa mujibu wa sheria, si lazima baada ya uchaguzi kuwe na chama kikuu cha upinzani. Zipo kanuni. Zipo kanuni zinazoeleza ili chama Kiweze kukidhi vigezo vya kuwa chama kikuu cha upinzani bungeni, lazima kiwe kimevuka, wazungu wa Uingereza wanaita threshold. Kuna sijui Kiswahili ningesemaje, ndio shida, kiwango fulani cha kura. Sasa usipopata kura angalau inayofikia 5 ya nchi nzima, utakuwa nyinyi mtakuwa wabunge tu wa ushindani, mko bungeni, lakini hamtaruhusiwa kuunda kambi rasmi ya upinzani.
Na utofauti wa uwepo wa
Lakini Deus
Kwa hivyo kama kutakuwa na chama ambacho kitafikisha 10% hiyo, nikupe kwa mfano bungeni 10% ni wabunge sasa itakuwa, zamani ilikuwa 393, kwa hivyo ilikuwa ni kama 39 hivi 40. Sasa ni 402 wabunge kwa sababu majimbo yameongezeka. Sasa kama 402 unazungumza wabunge 40 na kidogo. Wabunge 40 na kidogo kuweza kushinda, ukashinda katika majimbo pamoja na viti maalum. Ukishashinda kwenye majimbo bila shaka utapata kikokotoo kikifanyika utapata pia wabunge wa viti maalum. Lakini nataka niseme kwamba katika nchi ambazo nimetembelea sana, na uzoefu ndugu zangu ni kitu kizuri, Uzee dawa.
kabisa.
Katika nchi zilizotembelea, ili vyama hivi unavyoviona vya ushindani Tanzania, ukiondoa Chadema ambao sasa watu watanishangaa ikiwa mpaka kesho kutwa watakuwa hawajasaini kanuni za maadili, basi watakuwa sasa tuna uhakika hawatashiriki uchaguzi. Yaani ninachozungumza ni kwamba mpaka leo unaweza kutokea muujiza Chadema wakashiriki uchaguzi, lakini hii inazungumza kisheria. Kisiasa unaweza kusema huwezi kudhania kama watashiriki, kwa sababu nadhani kibinadamu tu, ili waweze kushiriki kwa namna yoyote ile uchaguzi au michakato yoyote, ni lazima kwanza mwenyekiti wao awe nje ya jela. Sasa kwamba itafanyika mwenyekiti awe nje ya jela
Lakini michakato imeisha, imeshakamilika tayari kwa muktadha wa kwamba vyama vimekwisha endorse wagombea wao, lakini tayari muda wa kuchukua fomu INEC kwa urais umepita.
ipi? Ndugu yangu, ndio ninachozungumza kwamba kanuni hizi za maadili ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani zinasema hivi, na ni hii kidogo nifafanue, kwa sababu watu wengi wanasema Chadema imeshaondoka.
Muujiza.
Chadema haijaondoka kwa sababu kanuni hizi, nilishangaa sana hata tume ilionekana kama kueleza kwamba Chadema ilikuwa tayari mapema kabisa, iko nje ya mchezo. Kanuni hizi zinasema wadau wanaotakiwa kusaini kanuni hizi ili washiriki uchaguzi wako wanne. Serikali, tume, maanake serikali inasaini kwa ajili ya vyombo vyake vyote kwamba vitaheshimu taratibu za uchaguzi kwa ajili ya polisi, kwa ajili ya vyombo vyake vyote. Lakini pia tume ya uchaguzi hiyo ndio nayo inatakiwa isaini kwamba tutaheshimu taratibu zote ikiwemo kutoa haki pale ambapo wewe umeshinda au Hilda amekushinda, basi tume itamtangaza huyo aliyeshinda. Lakini mwingine anayetakiwa kusaini ni vyama vya siasa, kwa sababu wao ndio wachezaji. Sasa wachezaji lazima wasaini. Mwingine anayetakiwa kusaini ni kila mgombea. Sasa nikuulize, kama kanuni hizi zimeshang'ata, basi zimeshawang'ata kila mgombea, kwa sababu hakuna mgombea hata mmoja amekwisha saini kanuni hizi za maadili. Hivi sasa tunavyozungumza, ndio unapoenda kuchukua fomu ndipo unaposign kanuni. Tarehe ya mwisho ambayo huruhusiwi kuwa hujasign kanuni hizi ni tarehe ambapo unarejesha fomu. Siku ile unaporejesha fomu, sasa unaenda kuomba tume ikuteue. Achana na michakato ya ndani ya vyama. Chama katika utaratibu wetu hapa Tanzania hakuna sheria inayokibana chama kisitangaze orodha ya wagombea. Yaani Chadema katika hali ya kufikirika ingeweza leo jioni ikatangaza orodha ya wagombea wake wa ubunge na udiwani nchi nzima. Hakuna anayeweza kuwauliza mmetumia mchakato gani. Kwa hivyo nitaka hili lieleweke kwanza, kwa sababu tunazo kanuni na mimi ni tajiri wa kanuni. Kanuni za uchaguzi hizi nilikuwa naongelea kanuni za maadili. Hapa ninazo kanuni za uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani. Kitabu kizuri kizuri.
Hiki ndicho kinafafanua utaratibu wote na kina majedwali huku kibao. Na katika yote hayo hakuna sehemu ambayo mimi sijaipitia. Hizi ndio napitia usiku mchana asubuhi, usiku mchana asubuhi. Kwa hivyo Chadema ingeweza kusign lakini nasema hiyo ni kisheria. Kisiasa unajua kabisa na kibinadamu hawataweza kuingia, hawatashiriki uchaguzi kwa sababu wanasema no reform no election, na kwamba hizo no reform no election wao wanaona hazijatokea, no reforms, na kwamba sasa yametokea mazongo mengine. Hivi sasa hata zingefanyika reforms, kwa sababu reforms zilikuwa wanazidai sio tu kwamba zifanyike bungeni, ilikuwa wanazungumza hata reforms za kuweza kukaa mezani kusema jamani, mawakala wetu hamtawaengua. Je, mawakala wetu, kura za magerezani zitalindwa na nani? Kwa sababu kwa mujibu wa kanuni hizi kule magerezani, mnajua mwaka huu safari hii mpaka wafungwa watapiga kura, lakini wafungwa sio wa miaka 10. Mfungwa ambaye amefungwa kwa kipindi ambacho hakizidi miezi 6 atapiga kura. Lakini sasa orodha ya watu ambao wanaweza kuingia kwenye kituo kile cha magerezani au kule Zanzibar wanaita chuo cha mafunzo, orodha hiyo wakala hayumo, mgombea hayumo, mwandishi wa habari kama ninyi hayumo, mwangalizi wa uchaguzi aliyetoka ndani na aliyetoka nje hayumo. Sasa hayo ndiyo kwa kweli nilivyowasikiliza mimi hao Chadema, lakini sio peke yao, hata hawa wengine wa ACT na CHAUMMA nao wanaeleza hiyo, lakini wanapotofautiana, Chadema wanasema mpaka mabadiliko haya yatokee ndipo tukubaliane kwanza mambo ya utaratibu wa haki ndipo tushiriki. CHAUMMA na ACT na wengine wao wanasema tunashiriki hivi hivi, tunaendelea kudai mabadiliko na tunashiriki. Kwa hiyo hiyo ndio tofauti.
Sawa, sasa turejee Deus kuizungumza ACT Wazalendo na CHAUMMA kuelekea kwenye uchaguzi mkuu na mchakato wao wa kupata wagombea. Nilizungumza kwa muhtasari kwamba ACT Wazalendo na Luhaga Mpina ambaye alikaa ni saa kadhaa tu kabla ya kuidhinishwa kuwa mgombea urais. Lakini kwa upande wa CHAUMMA pia na wao wakampokea Salum Mwalimu kama kada wao mpya. Baada ya siku kadhaa wakampa nafasi ya kugombea urais. Tuzungumze vyama hivi viwili, tuanze na ACT Wazalendo. Wao unaona wapi kufuatia mchakato walioufanya
ACT Wazalendo nadhani mambo yalikwenda vizuri sana, yalikwenda vizuri ndugu zangu. Ujenzi wa vyama vya siasa sio kazi ndogo. Maanake wakati mwingine tutende haki. Ujenzi wa vyama vya siasa si kazi ndogo hata kidogo. Kwa hivyo mambo yao yalikuwa yanakwenda vizuri, wanayo kampeni na wenyewe, kampeni Linda Kura. ACT Wazalendo. Kampeni Linda Kura wameitembeza, wamepita kwa wadau kila aina. Wamewaeleza nyewe wanahabari, wamewaeleza Watanzania, wamepita kwa taasisi mbalimbali, wamepita hata kwa vyama vya wenzao kuwaeleza jamani, kampeni hii tuungane, kampeni Linda Kura. Sasa mimi ofisini kwangu walinitembelea pia na faidika, mimi natembelewa na wengi, walinitembelea wakanielewesha, nikaelewa kiasi. Ila sasa Linda Kura, kampeni Linda Kura ndio operation Linda Kura, ndio nikawa nawaza ulinzi ule. Manake ili ulinde kwa sasa inabidi uombe polisi ndio wakulindie. Siku za nyuma kulikuwa kuna vikosi vile Green Guard, Blue Guard, sijui Zambarau Guard, sijui nini, vilikuwa vinaruhusiwa. Yani kama wewe una chama ulikuwa unaruhusiwa muandae kikosi fulani kiwe kinawalinda kama polisi wako
Ambacho kitakuwa
cha kulinda kura zenu?
mbali. Sasa imezuiwa sheria ya vyama vya siasa marekebisho 2019 yamerekebishwa na 2024 mwaka jana yamerekebishwa, lakini hasa marekebisho ya 2019 yalizuia, yalipiga marufuku vyama vya siasa visiwe tena na vikosi vya kulinda viongozi, kulinda wanachama, kulinda kura. Kwa sasa nikawa nawaza hii operesheni Linda Kura, mimi tu nilianza kutafakari sio italindwaje. Kwa hiyo hapo nikawa majibu bado nitawatafuta tena wanisaidie, ila nilichotaka kusema mambo yalikwenda vizuri mpaka nadhani Mheshimiwa Luhaga Mpina alipokuwa sasa kule amepata balaa. Naweza kusema balaa kwa sababu Mheshimiwa Luhaga Mpina tofauti na wengine, yeye sio tu kwamba amekatwa tu jina lake, yeye Kwa kweli wakati fulani viongozi wa kitaifa wa CCM walipotembelea jimboni kwake walitamka kabisa, waliwaambia wananchi, huyu hebu mwacheni huyu, msimfikirie kuwa, msimchague kuwa mbunge wenu. Na kumbuka Mheshimiwa Rais alisema labda huyu tumfikirie awe mbunge wa taifa, lakini yeye akatia, nilishangaa, akatia nia bado, lakini jina lake kama ambavyo wengi walitarajia likaenguliwa. Sasa alipotoka kule ndipo nadhani ACT Wazalendo, na hili lipo nchi nyingi, chama cha siasa ni uwezo wa kuweza kufanya mikakati hata kama ni ya dakika ya mwisho na kuweza kupata wafuasi wengi na kuweza kupata kura nyingi. Ndio maana naona kama watu wanashangaa kwamba dakika ya mwisho vipi, ila tu nilichoshangaa ni pale ambapo maanake amewekewa pingamizi. Lazima niseme hili, nimesema mambo yalikuwa yanakwenda vizuri mpaka dakika za mwisho mwisho hizi. Na kama mtakumbuka kidogo, wanisamehe, ACT Wazalendo iliwahi kutamka nani atakuwa mgombea urais, iliwahi kumtamka tofauti na Luhaga Mpina.
Na Morning Trumpet ilifanya naye mahojiano Dorothy Semu.
Sasa kwa kuwa Watanzania walishaambiwa, ndio nasema mambo kidogo yalienda kama tofauti, hasa mitandao ya
Ilikuwa dhambi wao kufanya mabadiliko,
haikuwa dhambi. Hata Marekani uliona dakika za mwisho kabisa wakati Joe Biden ameonekana nguvu ya Donald Trump anaonekana anaelemewa, gia ilibadilishwa angani. Nasema kwenye siasa unaweza kuibuka dakika ya mwisho na bado mambo yako yakaenda vizuri. ACT Wazalendo yenyewe ilivyoibuka, iliibuka kama chama ambacho kimeibuka muda mfupi kabla ya uchaguzi na bado kikafanya vizuri.
Sasa kwa kifupi Kibamba, katika hilo, kile ambacho ACT wanacho hivi sasa wataweza kuvuka na watavukaje?
Ndio. Kuvuka nadhani sijui watavuka vipi, kwa sababu kuna namna mbili ninazoziona. Mgombea Luhaga Joelson Mpina anawekewa pingamizi kutoka ndani ya chama. Muda wa mapingamizi kwa kweli ni kama haujafika, ulikuwa haujafika kwa mapingamizi yale tuliyoyazoea. Pingamizi la kutoka ndani ya chama chako hili halijazoeleka sana, na nadhani baada ya uchaguzi itabidi turudi kwenye kuiangalia tena sheria, kwa sababu kumbe kuna mapingamizi, na mwaka huu halijawa pingamizi moja tu ndani ya chama. Mtamfahamu huyu mama anaitwa Mona Lisa ambaye amepinga, anasema mgombea wao wa urais, hazungumzi sana mchakato, lakini anasema mgombea wao amekiuka utaratibu, umekiukwa.
Mchakato
Sasa mimi nikashangaa, mgombea huyu kitu ambacho kinaweza utaratibu ndani ya chama chao kinachoweza kumgharimu ni kwamba kanuni za uchaguzi kwenye chama cha ACT Wazalendo zinasema kwamba ili uweze kupendekezwa kugombea nafasi ya uongozi, lazima, kutegemeana na nafasi gani unagombea, lazima angalau uwe uliwahi kuwa mwanachama wa chama hicho kwa muda wa mwezi mmoja kwa nafasi fulani fulani, na kwa nafasi nyingine angalau siku 7.
utaratibu wa chama chao.
Sasa ndugu Joelson, Luhaga Joelson Mpina, inavyoonekana kwa mujibu wa Mona Lisa, mwanachama na kiongozi wa ACT, inavyoonekana ameshindwa kukidhi vigezo hivyo. Yaani umeshindwa kutimiza siku 7 zinazotakiwa kikanuni. Kama hii inaendelea na mchakato na haiko mahakamani, ndio maana naruhusiwa kuijadili. Hii iko kwa msajili ambayo haijafika hadhi ya mahakamani, kwa hiyo naweza kuijadili. Kama atakuwa amekosa sifa ya kwa kweli kwamba hakuweza angalau kuwepo kwenye chama siku 7 hivi, basi hilo unaweza kusema kwamba huyu Mona Lisa ataonekana kwa kweli ana haki. Maanake hata wanachama wengine wa ACT watasema sasa mtu ambaye hajatimiza wiki moja kumpa apeperushe bendera katika nafasi ya urais.
Ina maana hawakulifahamu hilo,
Unajua kipya kinyemi angalau kidonda. Wakati mwingine mnaweza mkakuta, kwa sababu wangelifahamu, mimi nadhani hawakulifahamu. Wangelifahamu nadhani kadi yake, nasikitika kusema hili, ingeweza kuonyesha tarehe kidogo alijiunga nyuma kidogo. Mnaweza mkasema Kibambo nazungumza forgery,
kwamba pengine siku ile ambayo alitangazwa labda pengine alikwisha jiunga kabla.
pengine labda sio aliyojiunga. Na nimemsikia kiongozi mmoja mwandamizi mkubwa kabisa akieleza hili hii.
akieleza.
Sasa unajiuliza, kiongozi mkubwa mwandamizi wa chama Anasema huyu hakujiunga leo, hakujiunga siku ile alipokuja kwenye mkutano.
Alipotangazwa.
Kiongozi mwingine mwandamizi, mwenezi. Unajua ukiwa mwenezi unaeneza habari za chama. Hakujua kweli. Yani kwa kweli mimi nasema kuna utata mwingi, na nasema kwa ACT, labda tuishie hapo. ACT walikuwa wanakwenda vizuri mpaka hapo lilipoingia doa la mgombea huyu. Na naweza kusema hivi, sijui kama doa hili limejianzia lenyewe. Unajua katika mpira ukiona mwenzenu ana nguvu sana, mnaweza mkaamua mvae viatu ambavyo vina miba, vina chuma ili kumdhibiti. Kwa hiyo doa hili nadhani Luhaga Mpina angeweza kuongeza nguvu kubwa sana katika baadhi ya kanda. Urais labda asingeuchukua, lakini mlivyokuwa mnamuona, siku ya kwanza tu alivaa shati ina picha ya Rais Magufuli. Nataka niwaambieni, huu si mzaha. Ukanda fulani fulani angeweza kwa kweli kukonga sana nyoyo za wapiga kura, na labda madiwani na wabunge wangeweza kupatikana kwa upande wa ACT.
Na kuiongezea kitu ACT
Sasa hili ameingia mdudu na ambaye nafikiri hakufikiriwa vizuri kwa upande wa ACT. Hebu tuone msajili atashughulikia vipi kesi ya Mona Lisa. Manake hata msajili akishughulikia akawa amesema mambo ni shwari tu, bado ipo fursa ya kuweza kuweka mapingamizi tume ya uchaguzi.
Naam, Kibamba.
Na sijui kama yataenda mapingamizi au hayataenda.
Naam, Deus Kibamba, mchambuzi wa masuala ya siasa. Tutarejea hapa kuendelea kujadili kuhusiana na uchambuzi wa mchakato wa kupata wagombea ACT pamoja na CHAUMMA na vyama vya siasa baada ya mapumziko. Tuendelee, tunafanya uchambuzi kuhusiana na mchakato wa kupata wagombea vyama vya siasa. Tunaangazia zaidi chama cha ACT na CHAUMMA, na tuligusia kabla ya kwenda mapumziko kwa upande wa ACT. Na sasa tuangalie kwa upande wa CHAUMMA na mgombea urais ambao tayari wamekwisha mtangaza, Salum Mwalimu.
Sasa CHAUMMA tofauti kidogo na ACT Wazalendo ambayo imekuwa ikijiandaa kwa muda mrefu. CHAUMMA imeshangaza dunia. CHAUMMA imekuwa kama volcano. Ikaibuka. Mimi ninazungumza sana na Mzee Rungwe, mwenyekiti wa CHAUMMA Taifa, kwa miaka mingi, kwa sababu wanafanya mafunzo wakiwa wanahitaji nyaraka fulani. Mara nyingi unajua mimi napenda hizi nyaraka za kisiasa, nimeziandika sana. Kwa hiyo wakiwa wana shida fulani, kuna nyaraka labda inahitajika, wasije wakawekewa pingamizi kwamba hawana. Mimi nimekuwa nikijitolea sana. Sasa mara zote nilikuwa nikimweleza mzee, mkutano hii itatakiwa ipitishwe kwenye mkutano mkuu. Ananiambia, wewe kijana, mkutano mkuu nitauitaje? Nitauita vipi? Kwamba ilitokea ghafla na hatukuwasiliana. Sasa unajua siku hizi kumpata ni ngumu. Kwamba imetokea kamati kuu maalum ikawa inaitwa kila mara na halmashauri na mkutano mkuu. Tena nikaona mkutano mkuu ni mkubwa, watu wamekuja toka nchi nzima. Kwa hiyo kwa kweli niseme kwa vizuri, imeshangaza dunia. Sasa watu wanakosoa na nini, tukosoe, lakini pia tuwasifu kwamba kwa yale yanayoonekana kwenye macho ya binadamu, nadhani wameibuka kama volkano. Sasa kuibuka huko kama volkano, maana yake maandalizi. Unajua katika siasa mnaweza mkawa na mpango A, mpango A ukikataa huwa inabidi mmepanga na B na C. CHAUMMA nadhani hawakuwa na mpango B na C. Kwa mfano katika ngazi ya urais, kwa kweli sijui kama hawa walioteuliwa ndio walikuwa mpango A. Nadhani mpango A ulikuwa mzuri zaidi, kwa maana ya kwamba labda walikuwa na mpango mwingine.
ambao hukupata pata kidogo kudokeza.
Sasa mambo ya fununu bwana radio mbao tuachane nazo, lakini kulikuwa na mpango A, ila sasa ikaonekana mpango A kama sisimizi wamezuia, siafu wamezuia njiani, ukaja mpango B. Mpango B ukawa sasa viongozi waratibu, kwa sababu Salum Mwalimu ndiye mpishi, ndiye wale wanaotakiwa kuwa wanapika jikoni. Na mwaka huu nimeona vyama kama viwili vitatu wapishi ndio wamepakua chakula wakaanza kula kwanza. Kwa maana gani? Kwa maana ya kwamba katibu mkuu wa chama huwa katika historia ya nchi yetu na nchi nilizotembelea huwa hawezi gia dakika ya mwisho Ukaona yeye ni mgombea urais au mgombea mwenza. Haitokei, kwa sababu wao ndio wapishi.
Anakuwa mtendaji.
Mpishi ni kupika tu, mtendaji katibu mkuu.
Lakini wameona pengine anafaa kwenye nafasi hiyo.
Ndio nasema haizuiwi.
Vipo vyama vingi, hata CCM na wenyewe pia mgombea mwenza alikuwa katibu mkuu
Sasa wewe unanikumbusha mengine tena mengine tena, lakini nasema ni mara ya kwanza nitajie katibu mkuu wa chama nchi hii aliyewahi, lakini nimeona Sau ndugu Kiara katibu mkuu anagombea, nimeona CCM katibu mkuu anagombea, nimeona hii nafasi ya urais, maanake hata mgombea mwenza naye ni mgombea katika ngazi ya urais.
ambaye aliwahi kugombea urais,
Kwa sababu mgombea mwenza akipata anakuwa makamu wa rais. Makamu wa rais ni rais, isipokuwa tu rais akiwepo yeye anakuwa anamkaimu, anapewa maelekezo.
anafanya kwa niaba.
Rais akiwa hayupo yeye hatafutwi, ni unahitaji kuteuliwa, unaingia moja kwa moja unaendelea kuwa ndio rais. Halafu nimeona na CHAUMMA nao wamefanya hivyo hivyo. Kwa hivyo nilivyokuwa nafikiri mimi, nilifikiri kwamba huo ni mpango ambao umekwenda hivyo baada ya kuwa mpango mwingine haukwenda vizuri. Sasa nao naona wanaendelea, na kama unavyofahamu wengi wale walitoka Chadema. Wengi naweza kusema, isipokuwa wachache sana ambao nimeona wanatokea CCM. Ni mgombea alikuwa mwingine alikuwa mbunge ndugu Bedwell pale Dodoma. Bahi aliwahi kuwa mbunge wa CCM kwa muda mrefu, amejaribu mwaka huu amekwama, ameamua agombee kwa tiketi ya CHAUMMA. Yote hii ndio demokrasia. Demokrasia ni kujaribisha. Nataka niwashangaze, haya mnayoyaona yana ufupi wa namna hiyo kwa sababu nchi yetu demokrasia yake si pana vya kutosha. Ingekuwa tuna mgombea huru, tuna mgombea binafsi, na nasema nayo ni fursa, tuje tuweke mgombea binafsi, mahangaiko haya yasingekuwepo, kwamba watu watoke chama kile wakatafute chama kingine, watoke chama kile wakatafute chama kingine.
Sasa Deus, kwenye hili la CHAUMMA mwanzo ulisema wamelipuka hivi kama volcano, kwa maana wamekuja kwa kishindo, lakini kwenye nafasi ya kugombea ugombea urais umesema kama umezungumza kama hakuna uzito hivi, yani kwamba pengine ambao wanaenda kuwawakilisha kama pengine hawana mvuto kama plan A ambayo ilikuwa inazungumzwa, ambayo hatufahamu hao walikuwa ni akina nani.
Kiitifaki nisinge hata ruhusiwa kufikiria kusema chama fulani wanachama wamemteua mtu halafu niseme hawana uzito. Nimesema mpango huu haukuwa mpango A, na mtu angenidodosa zaidi ningeweza kusema mpango A ulifikiriwa ungekuwaje.
Nilikuuliza kwamba
Mpango A bila kutaja majina, mpango A wa CHAUMMA ulikuwa ni kwamba ule uhamisho, wale ambao walikuwa wanatoka Chadema kwamba wangetoka wengi wa kutosha, halafu wakampata pia na mgombea wa ngazi ya urais wa kiwango hicho.
wakaja na mgombea
Lakini sidhani kama
ambaye hakwenda sasa kwa muktadha huo.
unanidodosa kiuandishi, lakini nasema kwamba katibu mkuu CHAUMMA ingetaka Salum Mwalimu awe mgombea wa urais, wangekuwa walimpa nafasi nyingine, labda makamu mwenyekiti hivi au mwenyekiti. Lakini ukimpa mtu nafasi ya katibu mkuu, umemwambia awe mtendaji. Unaona kabisa hata Chama cha Mapinduzi katibu mkuu imebidi atafutwe mtu ambaye ni mzoefu, ni very senior, mwanamama shoka, amekuwa Umoja wa Mataifa, amekuwa, kwa sababu zoezi la kusimamia uratibu wa uchaguzi si zoezi dogo hata kidogo. Linahusisha mabilioni ya fedha, linahusisha watu, linahusisha utatuzi wa migogoro, kwa sababu wakati wa uchaguzi ndio watu wanagombana sana. Kwa hivyo nilikuwa nasema kwamba mpango huu wa ACT na CHAUMMA wamepata wagombea ambao kwa mpango huu walionao kwa hali yao ya sasa nadhani ndio the best.
Ndio.
Kwa sababu Salum Mwalimu aliwahi kugombea nafasi hiyo huko alikotokea.
Sawa, sasa
Kwa hivyo ana uzoefu. Devota Minja ambaye ni mgombea mwenza ni mwanamama shoka. Nasononeka tu kwamba mimi nasononeka mimi mwenyewe tu kwamba Devota Minja nilikuwa namuona bungeni, kama angekuwa ameamua kugombea ubunge, wana Morogoro wangemdondosha mtu yeyote yule. Mimi nafanya utafiti wa siasa. Morogoro asingedondoshwa Devota Minja. Lakini sasa kwa kuwa amegombea urais, hebu tuamini kwamba watashinda urais.
Embu kama mchambuzi livunje vunje na hili Salum Mwalimu alinukuliwa na chombo kimoja cha habari akisema kwa sasa ya kugombea urais bado, akizungumza hoja za umri na kadhalika, lakini tuchanganye na ACT tumalize kabisa. ACT Wazalendo anaenda kugombea urais, alishindwa ubunge kwenye chama ambacho wataenda kushindana nacho pia kwenye uchaguzi mkuu. Hawa wagombea wa pande zote mbili wanatosha kiasi gani kuelekea kwenye uchaguzi huu mkuu na watabadilisha nini kwenye vyama vyao?
Moja ya sababu ilinifanya niamini na bado nitaendelea kuamini mpaka nitakavyoaminishwa vinginevyo kwamba Salum Mwalimu hakuwa mpango A, alikuwa ni kama mpango wa kando, mpango wa ziada. Ni kauli yake mwenyewe alikuwa anaonyesha, na hata sasa kampeni zake za awali ambako amepita kujitambulisha kidogo kabla kampeni hazijaanza, maana kampeni hazijaanza, anawaambia wapiga kura, msijali umri wangu, msije mkanidogosha kwa sababu ya umri wangu, msinidogoshe kwa sababu ya unaona, anaona kabisa kwamba yeye watu wanamtazama umbile langu. Ameongea na umbile na umbile nalo ameongelea. Kwa hivyo mimi nadhani kwa maneno yake mwenyewe naweza kusema kwamba huu mpango sidhani kama ulikuwa mpango A, lakini huku ACT Wazalendo mimi nimeshangazwa kidogo, kwa sababu ukisema kwamba Luhaga Joelson Mpina ni mtu aliyeshindwa jimbo, ukweli ni kwamba Joelson Mpina hakushindwa jimbo. Hakushindwa jimbo.
Ila hakutosha kwenye chama chake kwa muktadha huo.
Sijui hakutosha, lakini hakuhitajika. Maneno, chagua maneno vizuri. Luhaga Joelson Mpina hakuhitajika kabisa kwenye, ni majimbo mangapi, wabunge wangapi ambao mwenyekiti wa chama amepita kusema huyu msimpe? Nadhani kwamba katika hali ya itifaki ya kawaida mwenyekiti wa chama akipita kwenye eneo lako anasema turudishieni tena jembe hili, lakini yeye ndio kwa kweli nadhani kama ni decampaigning, decampaigning ni kinyume cha campaigning. Ilikuwa kubwa ya ngazi ya juu kabisa. Kwa hivyo niseme kwa kumalizia kwamba hawa wawili mimi natamani ACT Wazalendo na CHAUMMA wangekuwa wamekutana. Sasa muda hawana, wangekuwa waliamua kukutana, wafikirie mgombea huyu mmoja wa urais, halafu washirikiane kwenye ngazi ya ubunge. Na hapa UNIP isingedondoka, KANU isingedondoka. Ninaweza kutajia vyama 10 Afrika ambavyo vina mizizi kama ya mbuyu, visingedondoka bila ushirikiano wa vyama. Hapa kwetu kuna masharti magumu sana ya ushirikiano. Hivi ninavyozungumza haviruhusiwi tena kushirikiana.
Naam.
Kama vinataka kufanya ushirikiano lazima vishirikiane angalau siku 90 kabla ya siku ya kupiga kura. Hiyo ilikuwa mwezi wa 7. Hivi sasa wameshashindwa. Kwa hivyo mimi nimeshangaa sana kwamba kila mmoja ameamua kwenda peke yake. Tumefanya makosa, lakini sitayazungumza leo, najua mtatutafuta siku nyingine. Hatujazungumza. Kuna vyama vingine, SAU, kuna NRA, kuna navyo vinachakalika kivyake vyake, vina wagombea wa urais akina Doyo, kina Kiara. Lakini vyote hivi wito wangu ni kwamba laiti wangekumbuka mapema, wangetumia upenyo wa sheria ya vyama vya siasa marekebisho mpaka 2024 kushirikiana kwa mgombea wa urais. Na hapa CCM mizizi yake ni kama mbuyu, na sitaki kwenda kwenye wanayosema wengine, mimi naishia uchambuzi wangu tu. Mizizi ya CCM ni kama ya mbuyu, kuudondosha kwa kuusukuma kwa mikono, mikono yako inaweza kuvunjika.
Na kila mmoja alikuwa na hoja yake ya kuto kushirikiana katika hilo, ikiwa tumekuwa na mahojiano na baadhi ya vyama hivi.
Waona kadi za vyama, mimi sina kadi ya chama.
Shukran sana Deus Kibamba, asante sana katika hilo. Tunakamilisha hivi tukifanya uchambuzi wa michakato ambayo imekuwa ikiendelea ndani ya vyama vya siasa kuelekea uchaguzi.